Vuguvugu la kitaifa la vijana wa Gen Z limezidi kushinikiza serikali ya kitaifa kuachilia watu waliotekwa nyara, mbali na kukomesha visa hivyo mara moja, huku wakiapa kufanya maandamano kila wiki, hasa siku za Ijumaa hadi pale ambapo serikali itaangazia malalamishi yao, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Today is a great day. We are standing here today calling for the Kasongo, yes. AKA Kasongo. Yes. You have gone far, and we will demand that the release of our youths unconditionally. And if that does not happen, yes, we, the Gen Z, the citizens of this country, yes, we are going to stand and call for the constitutional reforms, yes, so that Kasongo must go. Must go. Kasongo must go. Must go. We are demanding the release of the people who have been abducted since June. The demonstration will cascade to Kisumu. It will cascade to Mombasa. It will cascade to Busia, to Turkana, and all corners of this country if the youth are not going to be released.
Ni kauli ya vijana wa Gen Z katika kaunti ya Busia wakielezea machungu yao dhidi ya serikali, hasa kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara.
I want to speak to Mama Rachel Ruto. When you sleep next to a husband, a father who has given you children, how do you feel? This is the same man knows where our children are.
Yes.
You can kill us, but we will not kill you. We will demonstrate.
Yes.
You can brutal us, but we will not brutal you.
Yes.
We will demonstrate.
Yes.
You can assassinate us, but we will not assassinate you.
Yes.
We will demonstrate. You cannot follow the law, as we will follow the law. We will demonstrate.
Yes.
You can assassinate even our parents, but us, we will tell our parents not to assassinate you. Us, we will demonstrate.
Bwana huyu ametudanganya ya mwisho bwana. Tunaambiana ukweli ama tunadanganyana?
Ni ukweli.
Kenya wajinga waliisha.
Gen Z power. Power.
Wakiongea eneo la Ngorom, kaunti ya Busia, chini ya kiongozi wao wa kitaifa Evans Kimori, vijana hao wa Gen Z wameitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kushinikiza serikali dhidi ya utekaji nyara, huku akimsuta Rais William Ruto kwa kuendeleza ukatili dhidi ya vijana nchini na wale ambao wanajitokeza kukosoa serikali yake.
We are going to call for the FBI working hand in hand with the Interpol. We will be writing officially to them since the government has denied any involvement of abductions. Today we are going to stand firm. We have a program today. We are going to have a rally in Busia town.
Yes.
In Busia town.
Yes.
This is Gen Z Busia section.
Yes. Niseme nisiseme? Afadhali uanguke mtihani ya shule kuliko kuanguka mtihani ya maisha. Ama vipi?
Lazima tupewe haki yetu ama? Gen Z power.
Power. Kasongo yeye. Mombasa Kasongo yeye.
Wamesisitiza kwa kamwe hawatalegeza kamba katika vita dhidi ya maovu ya serikali yakiwemo utekaji nyara, ufisadi na gharama ya maisha, huku akifichua kwa amenuia kuunga mkono mmoja wao katika uchaguzi mkuu wa 2027. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wazazi wa seneta kaunti ya Busia Okiya Omtatah wakiongozwa na mamake Elmina Okoit na babake Joseph Okoit kuitaka serikali kumwachilia seneta huyo pamoja na vijana ambao walikamatwa jijini Nairobi kufuatia maandamano ya Gen Z.
Mimi ndio mama ya Omtatah. Ninataka serikali, wewe serikali, President Rais Ruto, na kuomba mbele ya Mungu, mbele ya malaika wote na mbele ya watakatifu wote na mbele ya Bikira Maria, Ruto, na kuomba uachilie Omtatah. At my age, I can curse your government.
President wetu wa nchi hii Mheshimiwa Ruto aweze kuhakikisha kwamba huyu Senator Omtatah pamoja na wengine wenzake wote ambao walishikwa nao wanaachiliwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.